Ni tofauti na wake zetu leo wanavunja ndoa kwa sababu ya maisha tu kuwa magumu.
Leo hii kamwambie nikamchinje mwanao.
Nikwambia hivi, maisha tu magumu, mlika ulimuoa wakati una vigari viwili vitatu, umefilisika, anapanda daladala, ataomba talaka na ukichelewa atakupa yeye. Duniani kuna maeneo matatu mito yake ya maji na asili yake inatoka peponi. Duniani kuna mito ya maji mitatu, maji yake asili yake yanatoka peponi, na mito hiyo maji yake ni maji yenye thamani kubwa sana. Ni maji dawa, ni maji yenye uwezo mkubwa sana kwa idhini yake Subhana.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum mlokuwepo nje ya viunga vya nchi ya Tanzania. Huu ni mwendelezo wetu wa vipindi wa mara kwa mara. Tunakutana na Dr. Sulle, lengo ni kukujulisha yale ambayo huyafahamu na yale ambayo unayafahamu basi tunakuongezea zaidi elimu. Leo tupo kwenye mada inayosema kwa nini ni sikukuu ya kuchinja. Sasa dokta ataingia huko na kutueleza kiundani zaidi kwa nini ni sikukuu ya kuchinja. Dokta, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu.
Asante, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunayakabili kwa sababu unapokuwa duniani kukabili majukumu ndio wajibu wa uhai.
Naam.
Na ukiwa hasa ukiwa na afya njema, akili timamu, ukiwa na afya ya akili na mwili, kuyakabili majukumu ni wajibu.
Naam. Naam. Naam.
Na ni sehemu ya ibada.
Naam.
Na unapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kadiri unavyotumia riziki za halali katika kulisha familia yako na we mwenyewe, ndivyo ambavyo unapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hizo ni extreme bando za thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwa umati Muhammad, ingawa kwa lengo la kutusaidia kukompiti na umma zilizotangulia ambazo zilikuwa wanaishi umri mrefu kuliko sisi, ili angalau tufanane katika malipo ya thawabu na tuweze kuwa na nafasi sawa na wao walioishi miaka mingi kuingia katika uzima wa milele peponi.
Naam. Naam.
Na hasa katika zile janna za juu ikiwemo Jannatu Firdausi Nuzura, moja kati ya pepo ya juu kabisa. Naitamani sana hiyo.
Naam.
Naitamani sana hiyo pepo. Alafu mimi natamani mahala pa kwenda kuishi mimi kama Mwenyezi Mungu ataniruzuku, na inshallah aniruzuku, aniweke karibu sana na swahaba mmoja wa Mtume katika wale asharati mubashara bil janna, anaitwa Abdurrahman bin Aufi, kipenzi changu huyo mtu nampenda sana mimi.
Naam. Sana.
Yani huyo ndio role model wangu katika maisha yangu, Abdurrahman bin Aufi.
Tuseme amina.
Amina inshallah.
Naam, Dr. Sulle. Tuendelee na tulipoishia jana. Kwa nini sikukuu ya kuchinja? Kwa nini ikaitwa sikukuu ya kuchinja?
Imekuwa sikukuu ya kuchinja kwa sababu ya historia inayotokana na matukio ya kuchinja yaliyofanyika wakati wa Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salatu wasalam.
Naam.
Kwa sababu Idi la Adhiya ama Idi la Udhuha ni moja kati ya sikukuu ambazo zinaleta historia ya maisha ya Nabii Ibrahim na kizazi chake.
Ndio.
Jana tuliishia kuzungumzia historia ya Nabii Ibrahim na wake zake wawili Sara na Hajira, kuzaliwa kwa Ismaili na Isaka, kuzaliwa kwa Ismail, baada ya kuwa mkubwa kidogo akazaliwa Ishaka, na baadaye Ismail akasafiri na mama yake wakapelekwa katika mji wa Haran ama katika bonde la Beersheba, wakaja kuishi katika nchi ya Saudi Arabia ambako sasa ni katika mji wa Makati Mukarrama. Na baadaye Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Ishaqa akabaki na mama yake kule kule Jerusalem.
Naam.
Na niliweza kutoa historia kwamba Nabii Ibrahim kwa mke wake mkubwa Bi Sara kwa kule nchi ya Palestini walikuwa wanaishi Gaza.
Ndio.
Kwa sababu Gaza ndiyo mahala ambako Nabii Ibrahimu alifikia Palestini. Yerusalemu Nabii Ibrahimu alinunua kama shamba la kuzikia mke wake na watoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mji wa Yerusalemu ilikuwa ni haki halisi ya kizazi kinachotoka katika mgongo wa Nabii Ibrahim, na ni shamba alilolitengeneza kutokana na kuwalea, kuwazikia watoto wake, watoto wa Bibi Sara na kizazi chake. Kwa ni eneo ambalo aliliweka katika mazingira hayo.
Sawa.
Sasa Nabii Ibrahimu alayhi salamu alikuwa na wake wawili kama tulivyosema.
Ukisoma katika Mwanzo 1:16:1 mpaka 20, 16:1 mpaka 20 au 18 pale utaona namna Bi Hajira alivyokuja kuwa mke wa Nabii Ibrahim ambaye alimuoa baada ya kutoka Misri. Waliporudi katika nchi ya Kanaani na mkusudia Gaza, aliweza kumuoa Bi Hajira na akazaa mtoto wa kiume ambaye ni Ishmail. Lakini baada ya muda akazaliwa Ishaka kwa Bi Sara kama mtoto wa agano, na baadaye wakawa watoto wawili. Magomvi ya kiukewenza yaliyowakumba baina ya Sara na Hajira yakapelekea Hajira kuhamishwa kutoka katika mji wa Palestine, Jerusalem, kwa maana Gaza ya sasa, na kuletwa katika nchi ya Parani katika mji wa Maka ama Baka au Saudi Arabia ya sasa, wakaja kuishi hapo. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu akawa na wake wawili, mmoja yuko Palestine, mmoja yuko Harani Maka, yuko katika Hijaz, nchi ya Maka au nchi ya Saudi Arabia ndo Hijaz, akawa anaishi huko. Sasa katika historia Nabii Allahi Ismail ana historia nyingi katika ule mji wa Maka katika kukua kwake. Wakati fulani akiwa mdogo waliachwa pale jangwani, hakuna maji, hakuna chakula, isipokuwa alikuwa aliwaachia vyakula vichache na misafara iliyokuwa ikipita pale. Nabii Ibrahimu aliposafiri kurudi kwa mke wake mwingine, akimwacha mke wake mdogo na mtoto wake mkubwa wa kwanza, waliwahi kupata ukame wa maji. Yani walikosa maji kabisa katika eneo lile, na kulikuwa na jua kali, wakakosa pa kuchota maji, misafara ya watu wenye maji ambao wangeweza kuwapa maji yakakosekana, kiu ikawa kali kiasi ambacho Nabii Allah Ismaili akataka kufa kwa kiu. Kwa hiyo kutokana na ile hali kuwa ngumu ya kuwa sasa anashindwa kuvumilia kiu, anataka kufa, Bi Hajira alimchukua akamlaza katikati ya milima miwili Jangwani, katikati ya milima miwili, akawa amemlaza kati ya mlima wa Safa na mlima wa Marwa.
jangwani hapo.
Hii milima Safa na Marwa ni milima yenye ukubwa wa kama urefu wa nyumba, urefu wa nyumba au gorofa, chini ya gorofa moja, ni floor ya kwanza, hivyo. Kwa hiyo akawa amemlaza pale mtoto Ismaili, akawa amelala analia, kwa anasaga visigino, kiu imemzidi, kazidiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya muujiza. Wakati Nabii Allah Ismaili analia, anatigina miguu yake katika ardhi, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, akadrili, akatoboa pale katika kisigino cha Nabii Ismaili alipokuwa anasaga, akatoboa pale, akapata chemchemu ya maji.
Naam.
Na chemchemu ya maji ile ni katika historia ya chemchemu ya mito ya maji ya peponi.
Sasa
duniani kuna maeneo matatu mito yake ya maji na asili yake inatoka peponi. Duniani kuna mito ya maji mitatu, maji yake asili yake yanatoka peponi, na mito hiyo maji yake ni maji yenye thamani kubwa sana, ni maji dawa, ni maji yenye uwezo mkubwa sana kwa idhini yake Subhana. Mbili ni chemchemu na mbili mito, ni minne. Mbili ni chemchemu na mbili ni mito. Hizo hayo maeneo yana siri kubwa sana. Zile mito yenyewe miwili ni mto Farati ambao uko Iraki, alafu kuna mto unaitwa kuna huu mto uliopo hapa unaotoka Misri mpaka Uganda katika ziwa Victoria hapa katikati, mto Nile. Mto Nile asili yake ni peponi, sio duniani. Maji yale yanatokea peponi. Na ukitaka kuamini maji ya mto Nile yanatokea peponi, sio ya duniani, hayachanganyiki na maji ya ziwa Victoria
hata kidogo.
Hata kwa bahati mbaya mimi nimefika pale, nimeona source of River Nile, yani mahala penye historia na chanzo cha mto Nile ni kama kilomita 15 kutoka ufuku wa mji wa Jinja katika nchi ya Uganda. Pale ukienda na mtumbwi, ukifika lile eneo utaona kuna maji yanatoka chini ya maji.
Yaani kuna maji yanatoka chini yanapanda juu ya maji.
Yes. Ziwa Victoria uko katikati ya ziwa. Yani umeenda kilomita 15 au 14 au 8 katikati, unaona kule nje kabisa. Alafu lile eneo kuna maji yanatoka yanachemka chini, alafu yale maji yametengana, yani yale yanayotoka chini yametengana kubwa, mfano wa nyumba mbili, viwanja viwili vilivyoungana au viwanja vitatu vikubwa vilivyoungana. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo Maji ya ziwa Victoria yako pembeni, alafu yale maji yanayotoka katika mto Nile yanayotoka chini ya ardhi yanauzunguka ule mto, alafu yanatengeneza kingo, yanatengeneza beria.
Ya mto Nile.
Hapa maji ya mto, hapa maji ya ziwa, na ukiangalia ya ziwa na ya mto hayachanganyiki Alafu hapa unampata Sato, hapa unampata Pelege.
hata kidogo.
Ya ziwa la maji, yaani mto wa maji ulio ndani ya ziwa la maji.
Maji.
Ziwa la maji, maji ya kwenye ziwa hayatembei, lakini ule mto pale ulipopasua unakata katikati ya ziwa, maji kulia, maji kushoto, afu yanaelekea Misri.
Maji yanatembea.
Na hiyo ni mbali wa zaidi ya kilomita 9 au 10 kutoka eneo lile. Unatoka kabisa katika ziwa Victoria mpaka unaanza maporomoko ya mto wa Jinja pale unapoanzia mto Nile moja kwa moja kwenda mpaka Misri. Lakini cha ajabu zaidi, mto Nile maji yake yanatoka chini yanakwenda juu, kwa sababu Uganda ni chini, Misri ni juu. Kwa hiyo maji ya mto Nile yanapanda, hayashuki, Yes.
Yanapanda mlima.
Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mto wa kwanza ni huo. Mto wa pili ni mto Farati au River Euphrates. Mto Farati uko katika nchi ya Iraq. Huu pia ni katika mito ya peponi na ina asili ya peponi. Chemchem ya tatu ambayo ni katika maji ya peponi ni iliyopo katika mji wa Salala katika mipaka ya katikati ya mipaka ya Omani na Yaman.
Yemen.
Eneo hili ndiko kuliko na chemchem ya maji aliyonawa na kunywa Nabii Allahi Ayub na akapona maradhi yake ya miaka 18.
Subhanallah.
Hapo ndo yako hiyo maji. Na chemchemu hii ya maji nayo ni maji ya ajabu, maji yenye maajabu makubwa, kwa sababu asili yake ni peponi. Lakini chemchemu ya pili ambayo ndio sehemu ya nne katika za dunia zenye historia kubwa katika maji yaliyoonyesha historia huko nyuma na yanaendelea ni katika eneo hili ambalo Nabii Ismaili aliwekwa katikati ya milima ya Safa na Marwa, ambako Nabii Ismaili alikuwa anatikisa mguu wake, kisigino chake, Jibrili akatoboa pale, yakatoka maji ya Zamzam. Haya maji yameitwa Zamzam kwa nini?
Naam.
Wakati mama alipoona mwanawe anataka kufa kwa kiu na kumwacha, akamlaza, alafu akawa anajaribu kupanda kwenye hii milima miwili akitazama huenda kuna misafara inapita, ili aite awaombe angalau maji amnusuru mtoto wake kutokana na kiu asije akafa.
Inapita.
Wakati anafanya tukio hilo la kuwa anapanda mlima huu, anakwenda huku, anapanda huku, alifanya mara saba, yani saba kwenda saba kurudi. Wakati anafanya zile saba kwenda saba kurudi, alipokuwa juu ya ule mlima akaona kwenye kisigino cha ule mtoto kuna fukunya maji. Akapata shida, ni maji gani hayo? Yamekujaje pale maji?
Hapa ni jangwani.
Alafu ni jangwani. Mama alipofika pale akawa anasema kwa Kiarabu zum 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 zum, yani chemka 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 chemka.
Ah, kumbe manake Zamzam
Asili yake ni zum zum, chemka chemka, yani toka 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 toka, yani kama anaomba dua hivi, yale maji yachanganye kutoka.
Zum. Changanya yawe mengi.
Kweli akawa anapekua yale maji akachanganya, akamnywesha mwanawe. Alipomnywesha yale maji akapata kiu ile kakata, akapona, akapata afya, akarudi haraka sana katika afya yake. Na ni maji yenye historia, kwa sababu historia ya kwanza, maji ya Zamzam katika kisima chake ndio maji pekee hayajai wala hayapungui.
Na watu wanachota kila siku.
Yaani uyachote mapipa milioni kwa siku, saizi ni pale pale.
Pale pale.
Na uyaache miaka 10, saizi ni pale pale.
Hata jua liwake vipi.
Yaani hayapungui wala hayazidi, sio maji ya duniani.
Na kisima kipo jangwani.
Alafu yale maji hayaongezeki, ni pale pale, na ndiyo maji pekee. Maji yote duniani ukiyatoa katika eneo lake ni lazima uyatilie dawa yasioze, lakini Zamzam ndiyo maji pekee hayatiwi dawa. Yaani ukiyachota pale, tia kwenye dumu, peleka popote, kaa hata miaka 100, hayakai na kiruirui wala bakteria. Ndo maji pekee duniani.
Maji mengine yote duniani ukiyatoa eneo lake ukiyatia kwenye chombo lazima yatatengeneza ukungu na wadudu, manake yatakufa, vimelea vitakufa mle, vitazaana, maji yale yataharibika. Lakini Zamzam haiko hivyo. Zamzam wewe weka kwenye chupa, weka kwenye ndoo, weka popote, yaani salama, hayatiwaji dawa. Ndo maji pekee duniani hayahitaji kutiwa dawa.
Sasa
Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyofanya katika eneo lile. Sasa tukirudi katika historia, baada ya kukua Nabii Ismaili kwa muda mrefu, alipofika umri wa miaka 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtihani mja wake Nabii Ibrahim juu ya kumchinja mtoto wake Nabii Ismail.
ndio
Akaoteshwa ndoto.
Chinje.
Akaoteshwa ndoto siku ya kuamkia mwezi 8, yani usiku wa mwezi 7 kuamkia mwezi 8.
8.
Akaota, ambaye ilikuwa ni siku ya 7 ama usiku wa siku ya 8 ya mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja. Hapa sasa ndio huu mwezi huu katika historia. Baadaye sasa ndio kwa mara ya kwanza amelala usiku, anaota usiku ule anamchinja mwanawe. Nabii Ibrahimu akaona hii ndoto hii itakuwa ni ndoto ya shetani, ndoto ya Mungu haiwezi kuniamrisha mimi kuchinja mwanangu. Ilipofika mwezi 8 akashinda mchana, usiku akalala kuamkia mwezi 9, akaota tena ndoto amchinje mwanawe. Amri imekuja amchinje mwanawe. Mwezi 8 kuamkia mwezi 9, tarehe 8 kuamkia tarehe 9, akaota tena anatakiwa amchinje mwanawe. Akaona hii ndoto si ya kawaida, ndoto hii si itakuwa ya shetani. Kwa nini mimi naamrishwa kuua? Nabii Ibrahim akaondoka akaenda kwa Bi Hajara, mkewe mkubwa, mama wa Nabii Ismaili. Akamwambia, mke wangu, nimeota mimi namchinja mtoto, hii ndoto inanitia mashaka mimi, sina uhakika hii ndoto ina ni ya Mungu au ni ya shetani. Mke wake akamwambia, hapana, mme wangu, we ni nabii, nabii hawezi kuwa na ndoto ya shetani.
Hata siku moja.
Hii ndoto ni ya Mola wako. Akamuuliza, nifanyeje sasa ya mke wangu? Akamwambia, mchinje, hiyo ni amri kwa Mola wako, mchinje. Yaani mama anasaini mtoto wake kuuawa bila ya hofu, kwa sababu ya kutegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wanawake aliowatia Mwenyezi Mungu baraka, na mioyo yao imepandwa chembe za hofu za imani mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni tofauti na wake zetu leo, wanavunja ndoa kwa sababu ya maisha tu kuwa magumu.
Leo hii kamwambia nikamchinje mwanao.
Nikwambia hivi, maisha tu magumu, mlika ulimuoa wakati una vigari viwili vitatu, umefilisika, anapanda daladala, ataomba talaka, na ukichelewa atakupa yeye, na uking'ang'ana atajihuru, atakuwa kwanza kwenda kwa kadhi, mimi sitaki kubaki na huyu mwanamume. Atakutafutia visa vyote, akiona havijibii vizuri, sema huyu hana uwezo wa nguvu za kiume, mimi siwezi kukaa kaa dadake, nipe talaka. Na swala la nguvu za kiume halina ushahidi wa binadamu. Ushahidi yenu wewe na mkeo chumbani, mwanamke kesha sema huyu nguvu za kiume hana, nani tena ana saini? Kila mtu asema huna nguvu za kiume, mpe talaka. Na huwezi kuambia watu twendeni tukajaribu nione, haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku talaka utatoa. Kwa hiyo wanawake wa leo wetu hawana imani kama walivyokuwa wale wake wa mitume na manabii na waja wema waliopita. Kwa hiyo Bi Hajira akamwambia mme wake, mme wangu, fanya alivyokuamrisha Mola wako, ndoa za mitume ni wahai, haziwezi kuwa ndoto za kawaida tu hizo. Nabii Ibrahimu akashinda mwezi 9. Mwezi 9 kuamkia mwezi 10 akalala tena, akaota. Hapa sasa akatajiwa na jina kabisa, tunataka umchinje Ismaili, wala usije ukafikiria mtoto wenyewe Isaka, Ismaili.
Oh.
Chinja mwanao Ismaili. Ni mchinje Ismaili, ndo anatakiwa afe, ndio.
Na ndo kipenzi chake.
Na ndo festival, na Mwenyezi Mungu anamsifu katika sura ya 39 aya 100. Nabii Ismaili Mungu anamsifu, anasema, kisha tukampa mtoto wa kiume jina lake Ismaili, mtoto mpole na mcha Mungu. Mungu kampa sifa na kamtaja kama mpole katika Qur'an. Ismaili alikuwa mpole, afu alikuwa mcha Mungu. Na mashallah majina Ismaili wapole na wacha Mungu.
Kweli kabisa.
Basi baada ya pale Ismail akapewa taarifa na babake, Mwezi 9 ule akapewa taarifa na babake, mwanangu, nimeota na kuchinja. Sasa baba, sasa umeota unanichinja, una mashaka gani nichinje? Mola wako kakuamrisha, nami utanikuta mwenye kusubiri, inshallah utanikuta peponi, nichinje.
Nichinje.
Yaani wa mtoto ambaye kaiva imani, ana hofu ya Mungu, amelelewa katika nyumba iliyo na hofu ya Mungu, amelelewa katika nyumba ya wacha Mungu. Mtoto ambaye haleti songo mbingo, mtoto ambaye hajibu mapigo kwa hofu ya uhai wake, mtoto ambaye anakubali kutii amri ya Mola wake juu ya mkono wa baba yake. Hii ingekuwa watoto wetu wa leo, niambie ingekuwaje? Atakuchezea na judo na sarakasi.
Oh, atakung'oa meno.
Yaani lazima akupunguze meno ya mbele kabla hata hujamgusa. Lakini Ismaili anamwambia hapana, nichinje, tekeleza amri ya Mola wako. Basi baada ya pale, siku ya mwezi 10 asubuhi, ndio Nabii Allah Ismaili alayhi salatu wasalam akafuatana na baba yake mpaka sehemu inaitwa Jamarat. Hii iko pembeni kidogo baina ya Mina na Maka. Ukifika pale kuna ishara pale, kuna kinguzo kimejengwa pale. Nguzo ile ndio asili alikuwa imewekwa hicho kichanja cha kumchinjia Nabii Ismaili. Na Nabii Ismaili inasadikiwa yeye alichangia kutafuta miti ya kutengenezea kichanja Ili achinjwe.
ili achinjwe.
Na alipokaa pale wakati wa kumchinja, kabla ya kumchinja Ismaili alimuhusia babake mambo matatu. Jambo la kwanza alimwambia, nifunge kitambaa usoni, ufiche uso wangu usinionee haya. Jambo la pili akamwambia mwaba yake, niweke wakati unanichinja nilaze kifudifudi, uso wangu uangalie chini, unichinje kutokea juu, ili wakati unanichinja usinione sura yangu ukanionea haya wakati unataka kukata shingo yangu. Na kitu cha tatu, chukua kisu chako kifanye kiwe kikali, nichinje kwa mara moja, chinja kwa haraka, tenganisha shingo yangu kwa haraka, na isikupate huruma wakati unatenganisha kichwa changu na kiwiliwili changu kabla hujatekeleza amri ya Mola wako. Haya mambo matatu Nabii Allah Ismaili alayhi salam anamhusia baba yake kwamba baba, kabla hujanichinja tekeleza haya mambo matatu. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam akaanza zoezi la kumchinja mwanawe Nabii Ismaili alayhi salam. Sasa Nabii Ismaili wakati anataka kuchinjwa, Nabii Ibrahimu akachukua kisu akakinoa barabara, kikawa kikali kweli kweli. Wakati Nabii Ismail baba yake ananoa kisu anamuandaa kwa kumchinja, kabla hajamfunga mikono wala hajamfunga kitambaa, Ibilisi akamfuata Nabii Ismail.
Ndio.
Kwanza alianza kule nyumbani, fata mamake Ismail, akamwambia mwanao anachinjwa huko. Yaani yule alokuambia sijui nenda kutafuta kuni kakudanganya, ana kamba mkononi, anamfunga mikono, anataka kumchinja. Ukitaka nikupeleke ukaone anapochinjwa mwanao. Wakati ule Hajara anakaa hapa katika msikiti wa Masjid al-Haram. Hapa msikitini ndio zilikuwa nyumba za Nabii Ibrahimu alipokuwa akiishi yeye na mama yake. Mama ambia hapana, Ibrahimu ni nabii, akimchinja mwanao ona una shida gani? Maana alikuja kwa umbo la kibinadamu, mzee mwenye hekima na busara na ndevu zenye mvi. Sometimes shetani anaweza kumtumia mzee akaharibu. Na ndio maana wako wazee wanakaa vijiweni. Yaani mzee ana miaka 80, badala ya kutubu kuswali, yeye anakuwa mtaalamu wa kufundisha watoto kutongoza vijana. Tena yuko kwenye kijiwe anawafundisha watu, ambia mimi enzi zangu mwanamke alikuwa haruki. Yaani mimi nilikuwa nikipiga la kwanza la pili kesha nasa huyo. Anawafundisha mpaka mitindo ya kuwakamata wanawake, badala ya kuwahusia ndoa anawahusia zinaa. Sasa wako wazee wa hivyo. Na Ibilisi aliwataja wazee hao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusiwa kwamba akifika kwa Mtume akajibu maswali ya ukweli matupu. Akaulizwa maswali 12. Moja aliloulizwa ni kuhusu wazee, akasema mimi nampenda sana mzee anayekaribia kufa alafu akawa hataki kumtubia Mungu. Huyo mimi ndo kwangu anakuwa rafiki yangu kwa sababu namuongezea mizigo ya dhambi. Ni sawa na mtu aliyemwona Mtume wakati anasafiri kwenda kule kuchukua amri ya swala tano, aliona mtu kachukua kuni kafunga mzigo mkubwa, anashindwa kuunyanyua, afu anakata zingine anaongeza anaufunga tena. Yani wa kwanza hawezi kuunyanyua afu anaongeza kuni, akijaribu hawezi anaongeza nyingine, akijaribu hawezi anaongeza nyingine, badala ya kupunguza abebe anaufanya mkubwa, anashindwa kuubeba. Hivyo hivyo ndivyo huyu mzee Ibilisi akamwendea mama yake Nabii Allahi Ismail, akamshawishi sana, lakini akashindwa. Aliposhindwa kwa mama, akarudi kwa mtoto. Mbia bwana, We Ismaili, we una akili? Baba anataka kukuchinja. Ibada gani ya kukutoa roho? Mungu gani anayetaka damu za watu? Yaani huyu babako akachanganyikiwa. Akamshawishi kwa maneno makali mazito. Sasa kila alipokuwa akimfukuza yule mzee akaonyesha busara. Wakati baba yake amejiandaa, ananoa kisu pembeni ili asimuone, akifika pale aanze kumfunga, amtie katika kisu aweze kumchinja. Nabii Ismaili alipoona yule mzee anamghasi sana, alisogea nyuma taratibu, akaokota jiwe akamtupia Ibilisi, likampasua jicho la mkono wa kulia, Jicho moja.
Jicho moja.
Kwa Ibilisi akapata chongo, akauguza hilo jicho mpaka kesho kutwa. Akija katika umbo la kibinadamu, Ibilisi ni chongo, ana jicho la kushoto tu kama Masihu Dajjali, jicho la kulia hana. Kwa likapasuka jicho lake, na pale akakimbia Ibilisi, akaona njia kumshawishi mtoto imeshindikana, na aliamini kwamba karata ya mwisho ya kupoteza heshima Nabii Ibrahimu na hofu ya Mungu ya Nabii Ibrahimu na kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Ibrahimu ni kumshawishi mtoto akimbie tukio la kuchinjwa. Mtoto akang'ang'ania lile jambo, akaendelea nalo. Ibilisi akaondoka pale, ana madhara, amepasuliwa jicho na akakimbia. Nabii Allah Ismaili akamsubiri babake. Alipokuja akamwambia yale mambo matatu: nifunge, niangalishe chini, usinionee huruma, nichinje haraka. Mwisho wa siku Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam akamlaza katika eneo la kumchinjia, akachukua kisu chake akawa anamchinja nyuma ya shingo kisogoni. Wakati anatumia nguvu kuchinja, kisu kikawa kinagoma kukata ngozi. Kila akilazimisha kisu kinagoma, nguvu anazotumia kuzijua kuwa ni kubwa. Kanzu yake ililoa maji kiasi ambacho, ililoa jasho kiasi ambacho kama mtu aliyemwagiwa maji. Jambo hili likampa shida Nabii Allah Ibrahim. Mbona anatumia nguvu lakini hakikati kisu, na Ismaili anapata shida. Mbona anamuona babake kama vile anamgusa badala ya kumchinja? Haoni ile nguvu inayotumika na baba kumchinja mtoto. Ismaili akamuuliza babake, baba, mbona unikati? Sioni, badala ya kunikata unanigusa. Akamwambia, mwanangu, nakukata mimi, lakini nguvu kisu kimekataa kukukata. Nabii Ibrahimu akaona hapana, inawezekana kweli simkati ipasavyo. Akatoka pembeni Nabii Ibrahim akanoa kisu katika jiwe, kikarudi kuwa kikali, akakata kipande cha jiwe kikagawika vipande viwili, kikagawika vipande viwili, jiwe likagawanywa vipande viwili kwa kisu. Akanoa tena, akarudi kumchinja, kisu kikagoma. Akanoa mara ya tatu, akarudi kumchinja, kisu kikagoma. Hapo sasa kilipogoma mara ya tatu, kisu kikasema kwa lugha fasaha kumwambia Nabii Ibrahim, kwa sababu Nabii Ibrahim alifika mahala akakiuliza kisu, kwani hutaki kuchinja? Mbona hukati shingo ya Ismaili, una nini kisu? Kisu kamwambia, tumeamrishwa na Mola wetu, hatuwezi kukata shingo ya mtakatifu Nabii Ismaili, hawezi kukatika mtoto wako. Alipoona hilo haliwezekani, akajaribu tena kwenye jiwe, kikakatika vipande viwili. Akaona hiki kweli kisu kimegoma. Wakati anatafakari ili atafute njia ya pembeni ya kumkata na kutenganisha kichwa, ndiyo akasikia takbira zinapigwa kutoka angani. Ndio akasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aliposikia maneno hayo, Nabii Ibrahimu akayadaka naye akasema maneno haya, la ilaha illallah wallahu akbar. Nabii Ismaili pale chini anapochinjwa akasema Allahu akbar walillahil hamdu. Kwa hii ndio takbira inayopigwa wakati wa Idi. Ya asili yake ni maneno ya viumbe watatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara tatu hizo alisema Jibril, huku kashika kondoo mkononi, anashuka naye kutoka mbinguni, anamletea Nabii Ibrahim amchinje badala ya Nabii Ismaili mtoto wake. Yani Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkuu, Mungu mkuu. Wakati anasema haya, Nabii Ibrahim akasema la ilaha illallah wallahu Akbar. Yani hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, naye ndiye mkuu. Nabii Ismaili aliposikia maneno ya baba yake, naye akamhimidi Mwenyezi Mungu akasema Allahu akbar walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu ni mkuu wa pekee na yeye tu ndiye anayepaswa kuhimidiwa. Maneno haya wameyasema viumbe watatu wakimtukuza Allah, wakatingamia na kondoo analetwa. Alipoletwa kondoo yule akachinjwa na Nabii Ibrahim kama sehemu ya fidia ya damu ya Nabii Ismail.
Maanake takbira hicho ndo chanzo chake.
Hizi unazozisikia asili yake ni hapa.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi rithi hapa. Hawa ndo watu wa kwanza kupiga takbira, na Nabii Ibrahimu ndio baba wa imani. Mtume sasa anasema siku ya kiyama watu wote watafufuliwa uchi isipokuwa Ibrahimu tu ndo atakuwa kavaa. Wote, yani kuanzia Adam mpaka mie na wewe, kiyama tutasimama uchi, amna mwenye nguo. Ibrahim peke yake atavaa, atavishwa nguo moja, kwa sababu Khalilu Rahmani, kipenzi cha Mwenyezi Mungu huyo. Aliulizwa, mpaka wewe ya Rasulullah, hata wewe Muhammad utafuliwa bila nguo? Akasema naam, hata mitume waliopita kabla yangu wote bila nguo. Sasa itakuwaje hali hiyo, shughuli hiyo, watu wote uchi, baba mama mtoto, mnatazamana, itakuwaje? Mtume sasa akasema, wewe unakiangalia kiama katika hali ya furaha, hapo kutakuwa na huzuni, kila mtu atatosheka na lake, hatofikiria mtu kutazama utupu wa mwingine, yani lake litamtosha, wala hatojua kama mwenzie kakaushi, atajiona mwenyewe tu yuko na Mungu, hakuna kiumbe mwingine. Yani uzito wa ile siku binadamu atajiona kabaki yeye na Mungu tu, japo kuna wengine pale wanapata shida, kwa sababu kuna watu siku ya kiyama watasimama kwenye jua kali, litakuwa kali, jasho litakalotoka mwilini litatengeneza maji kama ziwa Victoria, yani ukizama mita 600 chini. Na kuna watu watakaa kwenye jua hilo, wataogelea kwenye jasho lao wenyewe, na kuna watu watashindwa, watakunywa jasho sana. Kuna watu jasho lao litatengeneza maji magotini, kuna wengine kiunoni, kuna wengine kifuani, kuna wengine wanayanywa huku wanaanguka, wanayanywa wanazama, wanarudi tena, hamna kufa, kwa sababu hapo Mungu kastopisha kufa, hapo ni adhabu tu. Siku ngumu sana hiyo, siku nzito sana hiyo, Siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu anasema jua, Mtume sasa jua litaletwa ziraa moja utosini. Kuna watu wajiuliza, hivi jua litaletwa ziraa moja utosini? Yani kutoka pale lilipo mpaka liwe ziraa moja, yani hapa na kwenye dari ya nyumba inawezekana? Hata sayansi imethibitisha inawezekana, kwa sababu jua litakapofikia kuwa hatua ya red giant, kuwa ni katika majua makubwa, lita expand, litatanuka, litatanuka mpaka litaimeza Jupiter, litatanuka mpaka litaifikia dunia, litatanuka mpaka litaiyayusha dunia, itaondoka.